Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli hii ya kupendwa ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kutoka hapa ndani ya mjengo. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati, na moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea leo ni kuhusiana na kocha mpya kunako klabu ya Young Africans. Tayari miongoni mwa makocha watatu walikuwa wamewekwa mezani, majina yao yalikuwa yamewekwa mezani hapo kunako viunga vya Young Africans. Tayari kocha mmoja kati ya hao watatu ameshakwisha kupatikana. Kocha huyo ni nani na anatokea wapi? Basi nikualike kwamba endelea kufuatana nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa ili tuje tukupe taarifa kamili kuhusiana na kocha huyo. Lakini kabla hatujafika mbali, ni kukumbushe kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila wakati, kila muda. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video kama wewe huja subscribe, lakini kama umeshakwisha kusubscribe, comment yako ni muhimu sana. Dondosha comment yako hapo kunako comment section, alafu tutakuja kupita nayo kuhakikisha kwamba tutafuatilia comment za watazamaji wetu. Bana, vita ya kumsaka mlisi wa kocha katika klabu ya Young Africans Miloud Hamdi imeshakwisha kutimia sasa, ama imeshakwisha kumalizika, kwa sababu Young Africans tayari wameshakwisha kupata kocha wao ambaye watatamba naye katika msimu wa 25-26. Tayari kocha huyo ameshakwisha kupatikana na siku zimebaki chache sana kwa upande wa klabu ya Young Africans kumtambulisha kocha huyo ili kuja kuendeleza pale alipokuwa ameishia Miloud Hamdi, lakini pia kukabidhiwa ripoti za makocha wote watatu katika msimu wa 24-25 ambao wamepita kunako klabu ya Young Africans. Kwa upande wa Miguel Gamondi, kuna ripoti ambayo aliacha kuna klabu hiyo ya Young Africans. Hali kadhalika Sead Ramovic ambaye alipita pia kuna kikosi hiko cha Young Africans, lakini naye pia kuna ripoti alizoziacha. Kadhalika Miloud Hamdi ambaye alikuja kumalizia kijiti hiko na kuhakikisha kwamba Young Africans wanakuwa mabingwa katika msimu huu wa 20 na katika msimu uliopita wa 24 na 25. Sasa ni rasmi kwamba Miloud Hamdi ameshatimka kunako kikosi hiko cha Young Africans na yuko zake huko Egypt ambako tayari ameshakwisha kutambulishwa kunako klabu ya Ismailia. Kwa hiyo Young Africans imebaki ruzi, haina kocha mkuu. Hivyo sasa mabosi wa klabu ya Young Africans waliamua kuingia sokoni na kumpata aliyekuwa kocha wa klabu ya ASEC Mimosas hapo Ivory Coast. Tayari wameshakwisha kumnasa kocha huyo na tayari ndo atakuja kuwa kocha na mrithi wa Miloud Hamdi ambaye alikuwa ni head coach wa klabu ya Young Africans. Kwa taarifa tulizonazo za kuaminika kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umepanga kumtambulisha aliyekuwa kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Julien Chevalier kwa ajili ya kwenda kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye alikuwa head coach kunako kikosi hiko cha Young Africans. Kocha huyo ni mmoja kati ya makocha waliofanya vizuri barani Afrika kipindi cha miaka 5 iliyopita, akitamba na ASEC Mimosas, lakini pia akimaliza katika nafasi za juu kabisa katika mashindano ya CAF. Halikadhalika kwamba Young Africans walitamani kumnasa kocha Florent Ibenge ambaye ametambulishwa kuna kikosi cha Azam, lakini wakashindwa kupata saini yake na hivyo Florent Ibenge akatimkia huko Azam FC. Kwa hiyo Young Africans wakawa hawana chaguo lingine dhidi ya kocha huyo Julien ambaye alikuwa anainoa ASEC Mimosas lakini pia unaambiwa kwamba kocha huyu anasifika kwa sifa nyingi ambazo anasifika nazo, na moja kati ya sifa kubwa ambayo pia Young Africans wamevutiwa naye ni kuwa na mpira wa kasi zaidi ya ile kasi ya Sead Ramovic, kutokana na kwamba mpira wa ASEC Mimosas ni mpira ambao ni wa kasi sana. Wakianzisha mashambulizi kutokea nyuma, basi huwa wanapiga zile counter, lakini pia ni wao ambao wanashambulia kwa nguvu sana. Kwa hiyo moja kati ya sifa ambayo inambeba kocha huyu na moja kati ya utamaduni ama Mpira ambao Young Africans wameuzoea ni kushambulia kwa nguvu. Endapo wanapokuwa wanamiliki mpira wao wanahakikisha kwamba wanashambulia kwa nguvu, na ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwapa thamani Young Africans na kimekuwa kikiwapa matokeo kutokana na aina ya mpira huo. Lakini pia kocha huyu Julian ni kocha ambaye pia anatumia sana mawinga kama kuanzisha mashambulizi kunako kikosi chake, na hivyo ndivyo ambavyo Young Africans pia ni utaratibu wao ama ni aina ya mchezo wao ambao wanafanya ili kuhakikisha kwamba wanaanzisha mashambulizi katika mbavu zote za kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa nukta hiyo unaambiwa kwamba kocha huyu tayari ameshakwisha kuanguka saini kunako klabu ya Young Africans, akija sambamba na mastaa wawili kutoka katika kikosi chake cha ASEC Mimosas. Celestine Akua ni mchezaji ambaye anatajwa kuja kuongozana na kocha huyo kutokana na kwamba pia Young Africans, kwa taarifa tulizonazo za kuaminika kabisa ni kwamba Young Africans wamemalizana Celestine Akua katika mkataba wa kandarasi ya miaka 2 hapo kunako klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Celestine Akua ataongozana na kocha wake kuja kuitumikia klabu ya Young Africans kutokana na kwamba pia Young Africans wamemchukua kocha na kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa anamtumia. Celestine Akua ameonekana mchezaji bora kuna kikosi hiko cha ASEC Mimosas akitamba na kocha huyo kutokana na kwamba pia kasi ya uchezaji wake, lakini pia Celestine Akua akisifika kwa kucheza nafasi kadha wa kadha kuna kikosi hiko cha ASEC Mimosas, akicheza kama winga wa kushoto, lakini pia akicheza kama kiungo mshambuliaji na wakati mwingine akicheza kama mshambuliaji wa mwisho. Moja kati ya sifa kubwa ambayo anatamba nayo Celestine Akua, lakini pia Young Africans wanahitaji mchezaji kama huyo ambaye ana sifa za namna hiyo. Ikumbuke kwamba Celestine Akua anakuja kuchukua nafasi ya Jonathan Ikangalombo ambaye ameshindwa kuperform na ameshindwa kuonyesha ukubwa kuna kikosi hiko cha Young Africans. Jonathan Ikangalombo akichukuliwa katika majira ya baridi katika msimu wa dirisha dogo la usajili hapo kunako klabu ya AS Vita hapo DRC Congo. Hivyo ni rasmi sasa Young Africans wameshakwisha kuachana naye na mbadala wake sasa anatajwa Celestine Akua kuja kuwa mbadala wa Jonathan Ikangalombo kunako klabu hiyo ya Young Africans. Ni taarifa rasmi kabisa kuhusiana na kocha Julian kujiunga na klabu ya Young Africans, na siku za hivi karibuni amesikika ama amenukuliwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumza kwamba tayari wameshakwisha kumpata mrisi wa Miloud Hamdi ambaye atakuja kuwa head coach katika kikosi hicho cha Young Africans na hivi karibuni watamtambulisha. Moja kati ya taarifa ambayo aliweza kuitoa meneja habari wa kikosi hicho cha Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye pia aliweza kusema kuwa siku za hivi karibuni atakuwa na surprise ya kumtambulisha kiungo mshambuliaji na kocha wake, na ni wazi na ni dhahiri shairi kwamba Celestine Akua na kocha wanakuja siku moja, na huenda utambulisho wao utakuwa siku moja kama jinsi ambavyo aliweza kuzungumza afisa habari wa klabu ya Yanga kuwa atafanya surprise ambayo itakuwa ni kubwa kutokana na kwamba siku za hivi karibuni nchi imepoa, na alienda mbali zaidi kwa kuzungumza kwamba kama Young Africans hawana jambo lao basi nchi huwa inapoa. Kwa hiyo alisema kwamba watafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba nchi inarudi katika tension ya kuwafuatilia klabu hiyo ya Young Africans. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine. Comment yako ni muhimu sana, hakikisha una drop comment yako hapo kuhakikisha kwamba tunapatana vizuri katika wasaa wa kusoma comment. Langu jina ni Tadio, tukutane katika updates zijazo. Bye bye.